Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. It's another time, ni muda mwingine mzuri ambao tunakutana tena hapa kupeana zile updates na habari ambazo zinaendelea kutrend na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Yes, moja ya habari kubwa hivi sasa ambayo inasambaa ni usajili huu wa mchezaji huyu kutoka Mashujaa ambaye amejiunga na Simba Sports Club, Ismail Mgunda. Ismail Mgunda amejiunga na Simba Sports Club akitokea Mashujaa kule mkoani Kigoma ambako alikuwa akiitumikia klabu hiyo ya Mashujaa. Ismail Mgunda amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kama replacement ya mchezaji Mwalimu Selemani Mwalimu Msaliti huyu ambaye aliisaliti Simba Sports Club na kutimkia kule kwa wapinzani Young Africans. Kabla sijaenda kukufahamisha nini kimetokea, jinsi ilivyokuwa mpaka anapatikana Ismail Mgunda, naomba tu kwamba nikukumbushe kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umewasha notifications zako zote ili tukikuwekea habari hapa basi uwe mtu wa kwanza kabisa kuipata na kuenjoy. Yes. Ismail Mgunda alikuwa mchezaji wa Mashujaa ambayo ni timu ya kule mkoani Kigoma inashiriki ligi kuu ya Tanzania. Lakini Ismail huyu Ismail Mgunda ashawahi kuwa mchezaji wa Namungo Football Club, lakini pia ashawahi kuwa mchezaji wa AS Vita Club ya nchini DRC Congo, AS Vita Club ya nchini Congo kabla ya kutimkia Mashujaa. Aliitumikia AS Vita Club kwa msimu mmoja na baadaye ndo akatimkia Tanzania nyumbani ambako akaenda kujiunga na Mashujaa. Sasa Simba Sports Club wameona ni muda wake sasa kuitumikia klabu yao pale Msimbazi baada ya kuwa Selemani Mwalimu ameondoka ghafla. Kwa hiyo wakaona nafasi ambayo alikuwa anacheza Selemani Mwalimu itakuwa kama ina pengo, basi wakaamua kumchukua huyu hapa Ismail Mgunda. Ismail Mgunda ni mchezaji wa Kitanzania ambaye ana uwezo mkubwa of course wa kufunga, lakini pia ni mchezaji ambaye ana nguvu, ni mchezaji ambaye umri wake bado unaruhusu kucheza. Kwa hiyo atahimili mikiki ya Simba Sports Club, japo wachezaji wazawa wamekuwa hawapewi nafasi sana kama wachezaji wa kigeni, lakini Ismail Mgunda, we believe in him, we believe that anaweza kufanya vitu vikubwa sana. Lakini pia Ismail Mgunda ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, anaitwaga kwenye kikosi kile cha timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Mchezaji kama anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa basi uwezo wake hauna mashaka. Kwa hiyo tutegemee kuona akiziba pengo la Selemani Mwalimu kwa uhakika, lakini pia pengine akifanya makubwa zaidi ya ambayo amefanya Selemani Mwalimu, kwa sababu kila mchezaji anapojiunga na timu nyingine huwa ni nafasi yake nyingine ya kuonesha kitu kikubwa alichokuwa nacho, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine akitoka klabu moja kwenda klabu nyingine basi inakuwa ni neema, anaenda kufanya maajabu na ndio unasikiaga historia ya mtu inabadilika. Kuna wachezaji ambao tumeshawahi kuwashuhudia ametoka klabu moja akiwa na kiwango cha kawaida, lakini akienda klabu nyingine maisha yanabadilika na mambo yanabadilika na stori kwa ujumla inabadilika, anakuwa ni mchezaji tishio. Wachezaji kama Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye alitoka katika timu yake ya kule nyumbani kwao Zambia, Power Dynamos, akiwa ni mchezaji ambaye hakuwa mchezaji anayefanya vizuri sana kiivo lakini alivyokuja kwetu hapa Tanzania leo anaimbwa kama mchezaji ambaye amefanya makubwa hapa Tanzania, lakini ni most kati ya wachezaji ambao wamewahi kufanya makubwa lakini bado wanaendelea kufanya makubwa katika ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Ismail Mgunda ni nafasi yake kubwa ambayo ameipata kujiunga na kikosi cha Simba. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa, Simba ni klabu ambayo inatazamwa pia na watu wengi, ni klabu ambayo ukiwepo pale Simba basi wewe ni kama umetoboa. Ndio maana vijana wengi wa Kitanzania wanatamani sana Kucheza vilabu vya Simba na Yanga kwa sababu ukicheza Simba na Yanga basi hata kila mtu tu anayebaki huku nyuma anaona yes, yeah, wamefanikiwa. Kwa hiyo nafikiri kila mchezaji wa Kitanzania kucheza Simba na Yanga ni dream yake. Yaani kijana yeyote ambaye yupo chini anajitafuta, yuko vilabu vingine, si Mtibwa Mtibwa, si wapi wapi huko, anatamani kuitumikia vilabu hivi vya Kariakoo ambavyo ndio magiants wa mpira wa Tanzania. Habari kubwa ambayo ilikuwepo ni hiyo hapo, na sisi tukaona tushare na wewe, lakini pia wewe unaweza kutuwekea maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa maoni ukatuambia kwamba unaonaje nafasi ambayo ameipata Ismail Mgunda kujiunga na Wanarunyas. Unaona nini ambacho kita happen ama kinatokea, na ataweza kuziba nafasi ya Selemani Mwalimu ili sionekane pengo, lakini pia au ana nafasi ya kumpita Selemani Mwalimu. Tuwekee maoni yako hapo, halafu sisi tutakuja kuruka nayo kwenye next update. Sisi ni Jado Trending, hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.